Rais wa Marekani Joe Biden na mke wake Jillbiden waliandaa tamasha la Juneteenth katika sherehe ya jamii, utamaduni na muziki wiki hii katika ikulu ya Marekani. Wasanii walioshiriki ni pamoja na mshindi wa tuzo ya Tony Audra McDonald, mwimbaji na mtangazaji wa talk show Jennifer Hudson na Cliff Method Man Smith, msanii kutoka kundi la hip hop la Wu-Tang Clan. Sherehe za Juneteenth zinaadhimishwa kukumbuka siku ambao watu wa mwisho waliokuwa watumwa nchini Marekani walipopata taarifa kwamba walikuwa huru Juni 19, 1865, wakati wanajeshi wa muungano walipoambia watu weusi waliokuwa watumwa huko Galveston, Texas habari za uhuru wao. Juni 19 hatimaye ikawa siku ya mapumziko ya serikali kuu mwaka wa 2021. Majengo na miundombinu ya mji wa Seoul iling'ara kwa rangi za zambarau ili kusherehekea kumbukumbu ya miaka 10 ya kundi maarufu la K-pop kutoka Korea Kusini, BTS. Miundombinu kadhaa ya huko Seoul ikiwa ni pamoja na madaraja, minara na kambi za jiji ziliwashwa taa za rangi ya zambarau, rangi inayohusishwa na kundi la BTS. Mashabiki wenyeji na wageni walikusanyika ili kupiga picha na kufurahia maonyesho hayo. Tuzo za Golden Globe ziliuzwa Jumatatu kwa mmiliki mpya ambaye atafunga chama cha waandishi wa habari wa kigeni cha Hollywood HFPA, kikundi cha wapiga kura ambacho kilikabiliwa na utata juu ya upotovu wa maadili na ukosefu wa kuwa na watu wa aina tofauti. Eldridge Industries ilinunua mali za Golden Globe na Dick Clark Productions DCP, ambayo itaendelea kusimamia utangazaji wa tuzo hizo na kulenga kupanua utazamaji wa Globes kote ulimwenguni. Taarifa kwa vyombo vya habari ilisema DCP inamilikiwa na Eldridge na Penske Media. Maamuzi ya uuzaji huo yanakuja baada ya HFPA kuhangaika kukarabati sifa yake baada ya msukasuko wa Hollywood juu ya maadili yake na ukosefu wa kuwa na watu tofauti ambao ilisababisha mtandao wa runinga wa NBC nchini Marekani kuacha kurusha sherehe za Golden Globes mwaka wa 2022. Uchunguzi wa Los Angeles Times mwaka 2021 ulionyesha kuwa shirika hilo halikuwa na waandishi wa habari weusi katika safu yake. Na kwingineko, juhudi za mpishi wa Nigeria kuvunja rekodi ya Guinness kwa kupika kwa muda mrefu zaidi hatimaye zimetambuliwa rasmi na Guinness World Records wiki hii. Mwanadada Hilda Baci alianza kuvuma kitaifa baada ya kupika kwa siku 4 mfululizo mwezi uliopita. Alipika kwa saa 100 na aliruhusiwa mapumziko ya dakika 5 tu kwa kila saa. Hata hivyo, Guinness World Records imeweka rekodi yake kwa saa 93 dakika 11 na kumuondolea masaa 7 kwa kuchukua mapumziko marefu kuliko ilivyoruhusiwa katika tukio moja. Lakini bado alivunja rekodi ya hapo awali kwa zaidi ya saa 5 iliyowekwa huko Rewa katikati mwa India mwaka 2019 na mpishi wa India Lata Tondon.